Ndugu wako eh?
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV popote ulipo, ukiwa nje kama ndani ya nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiwa kanda ya Maziwa Makuu, kwa sasa utatufata moja kwa moja kutoka mkoa wa Ituri, kutoka wilaya mbalimbali, miji mbalimbali, mji mkuu wa Bunia.
Ule ni beau-frère yetu.
Hasa tunaanzia katika maeneo ya Diengo, ikiwa ni kilomita 15 magharibi mwa mji wa Bunia, ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia shirika lake la PDDRCS limeweka kambi na kuwashindikiza vijana wanaosalimisha silaha zao kutoka makundi ya wapiganaji.
Baada ya hii kazi biko afanya itabapermettre parce que jour yabo inashibaka kidogo hivi ba réintégrer ndani ya communauté, batongeza quelque ba besoin yabo kinye batarudia na ndani ya communauté. Et wakati batarudia ndani ya communauté, la formation va le suivre, parce que contrairement na ancien programme ya zamani balikuwa ilimettre tu accent mingi jua nini, jua ba groupes armés. Sasa programme ya PDDRCS, tout se fait avec la communauté, par la communauté et dans la communauté. Sasa wakati wao batarudia ndani ya communauté, ndio projet formation itabafata sasa hii ndani ya ba communauté yabo ya nini, communauté de retour, ile ya réintégration.
Kwa sababu wengi wanataka warudie kwao.
Oui, watarudia. Kati watarudia, formation itabapata kule avec ba membre ya communauté yabo. Alors wakati itabafata avec membre ya communauté, cela va permettre communauté vile bénéficier projet, parce que la communauté aussi, communauté ndio yo victime yabo. Alors pour laver mémoire ya communauté, il faut que communauté aussi doit bénéficier communauté aussi doit bénéficier la même formation kinye babo batafanya. Et puis kati bana après formation, projet itabafata sasa ndani ya communauté, les bénéficiaires ça sera et les groupes armés et la communauté.
Tunaanza safari yetu kwanja kutoka katika mji wa Bunia. Tunatumia gari.
C'est ici qui était comme des frontières. Donc ici nous, au retour. Ici maintenant nous entrons dans la chefferie de Babira.
Hadi tunakwenda katika eneo hilo.
Bunyara, village Nyara. Donc chefferie ya kwa Babira. Donc à l'époque hapa avant programme hapa ndio ilikuwa ka lieu ya affrontement. Donc oui, walikuwa pigana.
Wa mapigano.
Donc ngambo kulikuwa ka watu wa ba groupe FPIC. Donc FPIC.
FP
Oui, FPIC ndio ilikuwa groupe ya armée ya communauté Bira. Alors de l'autre côté ngambo mai kule ilikuwa ka nini ba Zaire. Donc ba autodéfense. Donc mai ile ndio ilikuwa ka sasa ilikuwa sa frontière.
Zaire na FPIC ndio walikuwa wanapigana kati yao.
Oui.
Kwa nini?
Bon, ilikuwa tu ba conflit communautaire, ba guerre interethnique. Ndio.
Lakini tunaona watu wanakunywa pombe hapa, watu wanashirikiana.
Ni ndio unaona hii ndio sasa ndio résultat ya kazi ya PDDRCS. Hapa tulifanya ma atelier na ma donc ba dialogue na ma dialogue. Mambo batu bapatane katikati yao. Tukabasensibiliser, tunanya basensibiliser jua importance ya kwanye ya importance ya amani. Après pale tukabaoneshea tukanya ba histoire jua mambo avantage ya nini ya cohabitation pacifique. Njo leo unaona batu wanafika bananja ji kalia katikati yabo. Donc pardon, hapa depuis balianja iko presque depuis kimya ikarudia, c'est presque tukwenda nanya ba 2 ans.
Kumeisha miaka mingapi?
2 ans.
Ah, ilikuwa wakati ya état de siège.
Bon, ilikuwa wakati ya état de siège. Parce que ilikuwa wakati ya état de siège na ni résultat vile opération militaire, parce que wakati état de siège ilifika, njia hii balifungula na moto, wajeshi walipiga hapa, walipiga yote yenyewe ambayo ilikuwa onekana, watu habakuwa hapa, hapa ilikuwa kavide. Mais sasa unaona watu wanarudia, activité inarudia normal. Après opération militaire, si tukashuka programme ya PDD sasa ikafika kwanja sensibiliser batu jua nini avec des dialogues, tuka ba dialogue ya nini ba inter barzan, tunabakalisha ba communauté bakafahamu quand même importance ya nini Ya amani.
Na wamekubali kuishirikiana.
Wamekubali sasa, vraiment wamekubali. Utakuta hapa sasa wananja jiolewa katikati yao vile na makominote mingi vile hapo walirudisha vile masira.
Hapa napatikana katika kijiji cha Diango, kilomita 12 magharibi mwa mji wa Bunia. Eneo hili ilikuwa ni uwanja wa mapigano siku zilizopita, lakini kutokana na juhudi za serikali kwa sasa limekuwa na amani. Na hapa nakutana na vijana hawa unawaona nyuma yangu, wengi wao walikuwa ni wapiganaji kutoka makundi mbalimbali. Njoo huyu, kuna mmoja wao hapa. Unasema jina tena?
Jina iko Umirambe Pio Timote, iko mpiganaji enye natoka kusemu za Njugu.
Njugu, ulikuwa katika kundi gani?
Kukundi ya ARDPC Bar Codeco.
Sasa niambie, uliingia katika kuchukua silaha, ulikuwa na miaka mingapi na ilikuwa kwa nini?
Bo, mimi.
Acha tu nashikilia mikro
Mimi naingia depuis 2017 ndani ya hii kundi ya wapiganaji sawa Codeco.
Sababu ilikuwa nini?
Bo, mie nilikuwa munganga, unaona mazorota yenye iko kumungini inapenda ke bana mkwia bana mbeba tu niende msaidia, njo vile jua kuproteger maisha ya famille na yangu, nilibakia tu kumsaidia. Na mimi vile niko mwongozi kama sasa tuko ba leader ndani ya hii watu.
Yani hapa tuko katika barabara ya Diango na wanatengeneza barabara hapa kwa sababu kumekuwa mradi wa PDDRCS, ikiwa ni mradi wa serikali kwa ajili ya kuchukua watu walioingia katika makundi ya wapiganaji na kuwarudisha katika hali ya maisha ya kawaida. Mmoja sasa wa viongozi hapa. Sasa silaha yako iko wapi?
Bon, nilishaleta kwa mkono wa watu wa PDDRCS depuis 2023.
Depuis 2023. Yaani sasa unaingia miaka 2 umeacha silaha.
Ndio. Na miko
Kitu gani kimebadilika maishani mwako?
Bo, kuishi na watu nafasi moya, kutembea, hatuna barrière tena kutembea tu, atembea Bunia mzima. Na mimi ninaingia vile katika kundi ya bavetera sport hapa muvile ya Bunia, na miko nacheza pale balo kila dimanche.
Yaani mbele ulikuwa haufikake mwingine ya Bunia?
Ndio.
Ha. Ulikuwa unaogopa?
Basi mimi nilikuwa mchambazi.
Mchambazi ama jambazi?
Njo vile.
Lakini ni kitu gani ulifaidika kuchukua silaha?
Bo, ni mabitu tu ya mungini, unaona, ni mabitu ya mungini ka au respecte yao tena banakuwa banamubeba wesu watu banamuua mievoke una prepare ke una respecte kuchunga vile famille na nini yako yote hivi ukuwe protégé.
Lakini nyinyi watu wa Ituri mna imani ama mnapenda mjenge mkoa wenu?
Njo vile njo tunakuya kumulete silaha yetu hapa kwa ajili ya amani.
Okay. Unasema jina tena nani?
Umirambe Upio Timote.
Huyu ni Timote, mmoja aliyekuwa kutoka makundi ya wapiganaji.
Hii ni daraja ambayo inakuwa kwenye maji ambayo wanaita Shari, na hiyo maji tangu zamani ilikuwa ni maji ambayo ilikuwa considérée sawa maji yenyewe ambayo iko barrière entre hizi communauté mbili. Hapa tuko kwenye mjini ambao anaita Shari, communauté Hema ndio naikala kwa hii mugine. Ngambo ya pili kule ni Nyara, ni communauté Bira ndio inaikala kule. Alors zamani vita ilikuwa communauté mbili zilikuwa napigana sana. Mtu wa Shari alikuwa anatoka Shari anaenda Nyara au pia anavukia ngambo ya Diango, na mtu wa Diango alikuwa anatoka Diango anakuya huku. Na gisi tulisema vita ilipitikanaka hapa mjini hapa kote ya Nyara pale batu walikuwa habiko, lakini ndani ya effort ya sensibilisation ya gouvernement provincial et na PDDRCS bien sûr, wakati ya état de siège, ma effort nguvu zilipia ya sensibilisation na kuréunir communauté mbili. Leo humu communauté iko natoka Bahema biko natoka kwabo, biko natoka Shari banaenda kote ya Nyara, banaenda Diango, banavuka ta ndani ya mwingine ingine, na batu ya Babira kutoka kule nao biko nakuja wanavukia ndani ya communauté ya Bahema. Ni kusema que communauté mbili leo bameanza kupatana, wameanza kucohabiter fasi moya.
Hapa namna unavyoona, wale waliokuwa wapiganaji wanachukua jembe zao Na kuanza kulima na kutengeneza barabara ama kukarabati barabara.
Bon, mie miko ex-combattant depuis 2023 yenye tunakuya hapa kudiango, njo vile miko hapa.
Nini kilikutuma kuingia katika kuchukua silaha na leo umeamua kuiacha kwa nini?
Tuna ba difficulté ya vie, yo ba difficulté ya vie yenye tuko napita ndani juu ya kusema ke assistance ya mzuri ya mutu, ndio unaona kama tunaingia kule mpori vile tunaamuka tena na roho yetu tu tuache mabitu hii, ndio tuko yela hapa kudiango.
Kwa nini umeamua kuacha silaha?
Bo, kuacha silaha sio mbaya, iko mzuri sana kwa ajili ya maisha ya communauté. Unaona kama tuko na masilaha, masomo haitakuwa, éducation chrétienne haitakuwa, njia hii yote itaisha. Ndio si tunaona bora ke omwe sie tujirudishe tu hivi hivi kwetu, vile batu basome, maendeleo iendelee kwetu.
Ulikuwa unapigania wapi?
Ku territoire Djugu CODECO.
Unaweza ambia nini basi wale wengine ambao wanabaki kule?
Bo vile bamfuate tu sie tuko yele tu tuko naishi, hakuna mubaya, tunakala yetu tu tuko na fata tu processus.
Na namna gani mnaishi hapa tangu mnafika?
Bon, ça fait déjà 2 ans tuko naishi tu juu difficulté inakuwaka hata kunyumba kwako inakuwaka tu, mais kama gouvernement iko na difficulté kidogo ya kupanga benye anatia vile sio batoto yake, iko vile batu wenye bengine biko tu hivi hivi vile na tena barapore iko vile iko processus.
Jina lako?
Jina langu iko Umirambe.
Nani?
Umirambe Upio Timote.
Ha?
Umirambe Upio Timote.
Eh. Uko na miaka mingapi na watoto wangapi?
Mie miko na batoto mingi balisha kufa, menye mimi nabakia naye hai iko tatu.
Wangapi walikufa?
Sita.
Walikufa kwa vita ama kwa magonjwa?
Magonjwa.
Na leo unajisikiaje kutengeneza barabara hapa?
Bo, hiyo gisi OIM lifika na programme yabo, sie tulikuwa déjà na parmi ke sensibilisation yabo yenye balianzaka ku 2023 kama OIM batakuwa ba partenaire ya PDDRCS, njo vile banakuya kuanza na si kazi hiyo yote yenye tunapenda juu ya kufundisha batu ke sie tulishaacha magumu hii ya mbaya.
Sasa mnafanya kazi ya kutengeneza barabara, mnapokea namna gani bana walipa siku?
Bo, kwa siku ni $5. Kwa siku ni $5. Mais si peke tunasema ke batalipa kumwisho ya kazi kukontra yenye bao banaleta na sie juu ya nini tu hivi wa vijana hii batumike mpaka mwisho. Juu kama banapatia bo kazi franga makuta leo pale, akesho abataonekana tena kukazi sinjo. Sasa bakadrere si peke tunamua ke kusema ke mwisho wa kazi njo batamlipa sie na tuko aleze kutumika.
Nasikia hapa.
Ndio. Jina ni Asani no kwa Dieudonné.
Eh?
Asani no kwa Dieudonné.
Kwa nini mko hapa?
Si hapa tunapatikana mambo ya amani, si tunataka amani. Ndio tunapatikana hapa kwa hii site.
Tunasikia wote walikuwa wanakamata silaha. Je, na wewe ulikamata silaha? Ulikuwa katika kundi gani? Kwa nini ulikamata silaha na kwa nini leo umeamua kuiacha?
Mimi nilikia kukundi ya FPK. Epuye yenye lingizaka mi kupori likuwaka kwa juu makaniano likia mingi sana. Baliwaka baba yangu, mama yangu nabakia na ndugu yangu baliwaka ena tate. Doki hapa nishabakia tu na mama muzazi tu na bakubwa bengine bashakufa kufa. Njo yenye liletaka mi kasirani mimi naingia ndani. Wakati mimi naingia kupori sikuona vile faida kubakia kupori, njo nikatoka yango kwa msaa nikie sa responsable ya famille. Kesho baniite vile sa baba muzazi.
Nani alikutosha kwa pori?
Mimi nilitoka mie peke kwa juu nilisikia nini information ya chef de l'etat, njo mimi nikarépondre ku nini appel ya chef de l'etat.
Kaona faida yenye tunapata kupori vile haiko, inaomba nitoke tu kwa juu kule kupori mateseko na kwaka ya sana, inaomba nitoke tu.
Ulikuwa uchukua silaha mwaka gani?
Depuis 2014.
Ulikuwa mpori? Wapi?
Ngambo ya Nyakundi kule.
Hapa sio unapaita ndio?
Chini ya kilima. Chini ya kilima.
Yaani ilikuwa inaitwa chini ya kilima.
FPK.
Maana yake ni?
Donc si defense yetu tunakuwa kanjo chini ya kilima.
Ah, ndio sababu wanaita chini ya kilima. Jua nini hamkupendaka kupanda yule wa mlima, sasa mkwe juu ya mlima.
Pale yula ya kilima batu banonaka position ya batu mara moja wazi wazi. Omwe kule chini ya kilima kama bengine banaza penda kukiaje fofileo yula ya kilima bokameme, lakini bamingi njo bakia chini.
Sasa leo unajisikiaje baada ya kuacha silaha?
Bo, sasa kwa kabisa mimi najisikia à l'aise malgré cela yenye kwa sumbua si sana iko kwa juu gouvernement ya kamata si ya charge. Kitu yenye tulichaguaka hatuyapataka formation yele, tushamaliza mwaka 2 na ba mwezi ngapi hivi hatuyafata formation moa. Epwe benye banazaletea si hata kakose moa ya biebie yenye taza tosha mafikili ya kurudia tena kupori habiko, lakini gouvernement naacha si sasi hatukwake na baba, si tunayua tulirépondre kwa appel ya baba yetu gouvernement, lakini gouvernement tena naacha si hivi tukateseka sana zaidi.
Ndio mnaomba nini?
Si tunaomba msaada gouvernement, omwe gouvernement tusaidie, tupatie formation ya ba kitu nye tulichagua comme ça tukie vile sabe njetu na benye biko kupori vile bapate courage ya kutoka comme ça wakati banaona si bénéfice kwa gizi si tuna bénéficier ku gouvernement babo vile batakuwa na besoin ya kutoka, lakini kwa gizi ya gouvernement haiko kamata si ya charge ile na ile vile kwa décourager benye bangitoka bana bakia bo tena kupori. Lakini mimi naomba na gouvernement, inomba gouvernement atusoutenir zaidi.
Mtu aliyekuwa mpiganaji anakuwa na hisia tofauti anapofanya kazi. Ni kama hapa sisi wenyewe wapiganaji hawa unavyotazama, hata wanataka wachukue kamera yetu.
Mkichangamkia kazi. Sisi ni waja PDDRCS, tunakuwa kama wakadrere zao ya kuwalinda, hapana kufanya mabaya gisi wanafanya kazi ya barabara na pia OM. Donc naomba waache barabara inakuwa wazi, watu wanapita na salama, na wao wanaendelea kufanya kazi bila.
Ni wanani hao?
Hawa ni wa ex combattants. Iko wenye walikuwa waliitika appel ya chef de l'État kufika kuacha silaha.
Umirambe. Shu yangu kwa ile hapo wapi? Alo mkwe beba hii mkesa jambo njenu. Sabuna reve nini?
Bon, kupori tunatoka tunasikia appel ya chef de l'État, bengine pa sikia bingali bio ngali kupori, benye banasikia banatoka njo ile sie.
Ndio mngeomba nini sasa?
Sasa tuwalomba barudisha siku communauté. Ku communauté tutakala tu bien, mwenye na yu alim kulima shamba ataishi tu bien ku communauté. Njo yele musho wangu bien.
Et Diango, c'est à 10 km de la ville de Bunia.
Hapa kwa sababu si ba démobiliser.
Nini imeacha unashika silaha na leo umeamua kuiacha?
Bo raha pana ndani, iko si raha. Raha pana ndani. Njo si tunayua wakati tunarudisha njo tutapata raha.
Eleza vizuri.
Me nasema kinye inaweka kurudisha silaha. Kitu ya maana kuendelea naye yepana ya kusaidia mtu vile yepana. Njo ile tunarudisha.
Unasema ni nini imekutuma kuchukua silaha na leo umeamua kuiacha na kuanza tengeneza barabara?
Kinye iliweka kuchukua silaha iko kwa sababu ya mavurugano ya dunia na pahali zenye unaishi Mingi banachukua sasa, wenje utabakia. Njo kumwisho tunaenda ona ile kitu haifai kuendelea naye, njo tunarudia kuacha.
Hii mai njo ilikuwa safi.
Tunasikia mnatumika. Wewe ulikuwa kwenye FPIC.
Ndio.
Mna watu wa Zaire nao?
Tuko na babo pamoja.
Tuelezee mnafanyaje nao sasa?
Bo, kwa sasa kabisa si tunakuwa tushaungana, tunakuwa bamoya.
Na nini mlikuwa mnapigania?
Bo, ile selomi siyuye kwanja akose conflit nye likuwa ka siyuye, lakini ba conflit mwa tulenda découvrir iko ku mauaji mwa bulebule yenye tuko wana naye na si bote tuko banduku moya. Njo wakati yetu tuna découvrir njo tunaungana tena, tunapatanisha mafikiri, tunakia bamoya.
Kwa mfano hapo natumika na mwenye mlikuwa mnapigana nao.
Ndio.
Iko wapi?
Même huyu autodéfense tulikia napigana nabo, même hata ba CODECO tulikia pigana nabo, lakini sasa tushakia bamoya.
Unaweza kuwa na ujumbe gani?
Bo, yenye minaza lomba inomba tu gouvernement tusoutenir sana, asituache kwa saa si hatuna bazazi.
Na wenyewe wangali napigana.
Kwa gizi si tuna répondre ku appel à chef de l'État, inomba chef de l'État tie si à charge na benye bangale napigana vile bakamate courage ya kutoka kupori kwa juu bakisha tia si banakosa kwanja soutenir si hata na ba quelque chose ile tena na inaza tosha bengine banabakia tu kupori kule. Ndio.
Mzee, habari?
Nzuri.
Jina yako?
Jina Rugambwa Konke.
Eh?
Rugambwa Konke.
Kwa nini uko hapa?
Mimi niko nafanya kazi.
Ndio. Naambiwa na wewe ulikuwa unapigana.
Pana mimi sikupigana. Mimi nilikuwa na silaha yangu ilikuwa ya kuchunga naye mali yetu. Wakati mali ilienda kisha nikaona namna sensibilisation ilikuwa, nikabeba arme mimi narudisha kumkono leta. Mimi sikupigana pana.
Ulikuwa unalinda familia?
Mali.
Mali.
Mangombe, mbuzi, mezote zishakaenda. Njo nikaona mimi nabeba silaha mimi narudisha.
Mlikuwa mna watu gani walikuwa wanakia ziba?
Basi unaona mwingine yetu Ituri yetu iko tu Ituri ya matata, vita saa yote, makabila zote hapa ziko tu na vita.
Lakini hapa si mmeanza sasa, mnashirikiana, mnatumika pamoja.
Hapa tunatumika pamoja.
Unasema?
Hapa tuko natumika pamoja.
Makabila zote?
Zote.
Sasa ni nini inaleta vurugu katikati ya wananchi wa Ituri?
Bo sawa, ile mimi sitaiwa iko tu wenye bana yako tu wenye biko mbele. Bapolitisien njo benye banoza hiyo. Si tuko na kufi tuko bule. Hatuyui hata maneno moya ndani.
Sasa leo unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale wanaobakilia na silaha kule porini?
Bo bale baki babo inaomba tu barudishe kwa kutafuta amani, barudishe babo vile barudie kumungini. Baache mambo ya vita. Vita haina maana. Kwa mimi naona hivi.
Wewe ni mama?
Niko mama.
Kwa nini uko hapa?
Bo nilikuwa na askari moya katikati ya IPRD akaniacha, bakaenda kwa kazi ya kisuda, banaenda nini Goma. Mie nikabakia na banduku bakaniretirer mpaka wa sasa niko kumkono ya banduku benyewe IPRD menyewe bali démobiliser bakabakia hapa. Na njo kizi niko hapa, niko tu kumkono yabo ya bakaka. Bunyumba pana, vitu kanipana, mais souffrance tu.
Unaweza omba nini?
Bo kupitia tu modèle gizi niko nateseka, mambo sina bwana, mavazi niko napata ku souffrance, kila kitu ya kinamuke niko napata tu ku souffrance. Bo selo déjà nie enye tu mtanikumbukia na nitashukuru.
Jina lako mama?
Jina langu Pasiase Neema Dorika.
Kuna miaka mingapi na watoto wangapi?
Niko mtoto wa 82, niko na batoto bawili tu. Moseka na Kiana.
Hali ya kimaisha iko?
Abe?
Hali ya maisha iko namna gani?
Ngufu sana. Mubaya.
Mokonzi na ngai. Bakisa keche.